Kama usiku wa manane nimeingia nikapata kuna mambo ya kutrace mtu Mheshimiwa Babu Owino, na ndio future ya wananchi ya Kenya. Manake saa hii tunaangalia future brain needs ya kukuja, hii generation inakuja, ule mtu anaweza linda ni Babu Owino. Kwa hivyo mtu anajaribu kufanya hivyo, tafadhali koma hiyo tabia, sio nzuri, utaleta ugomvi katika Kenya, taifa letu. Naenda kwa wale watu wa uchaguzi, wale wa electoral commissioner. Sasa hii tunaelekea uchaguzi, na nyinyi mmeleta mambo vifo miaka zote katika taifa, kila mara vifo, kuathiriwa kila mara, na mnanyamaza. Hata mimi mabrother zangu wengi wamekufa, mandugu zangu wamekufa, wameafa juu ya nyinyi. Wengine sana najua mshajipanga. Leo nimepita Bomas of Kenya, naona wale mabishop wale wanaombanga wakati kura ishaibwa, washaanza kuzunguka hapo Bomas of Kenya. Nyinyi mabishop ngali tunataka raundi pia wakina Kanyari pia wakina Ezekiel washuhudie hii uchaguzi. Maana wakina Ezekiel pia washuhudie uchaguzi. Hao mabishop watatu hao washakula maziwa hapo. Niliona wakizunguka kama, lakini nyinyi. Asante sana Mr. Speaker.
In court mpaka dakika ya mwisho, final ruling was reckless. Nikafuatilia vile Rigathi Gachagua aliongea, aliongea sawa. So I would wish also to comment, lakini wacha nianze na hii mada ya wanafunzi kuchoma shule. Mr. Speaker, mimi ningependa kuwaambia walimu, wewe umeajiriwa kufundisha mtoto. Wewe amka asubuhi, enda shuleni, ama ukiwa boarding school, ingia kwa classroom, fundisha mtoto, toka uende, mwisho wa mwezi uongojee mshahara yako, kwa sababu hii serikali ilichukua mkono ya mwalimu ikaingizwa kwa mfuko. Mwalimu ana chochote cha kufanya kwa maisha ya elimu ya wanafunzi. Ati ukichapa mtoto kidogo, mwalimu unasikia amefutwa kazi. Na hii serikali tu sahii inalia ha? Ikampatia wazazi wakawa vichwa gumu zaidi, mpaka wazazi wengine pia wanaingia kwa mashule na kifua kubwa kubwa, wanapigana na walimu kwa sababu ati mwalimu amemwadhibu mwanafunzi. Ha? Mzazi unatoka nyumbani unaenda kupigana na mwalimu shuleni kwa sababu mwalimu amemchapa mtoto wako, alafu akiwa na tabia zingine zenye hazina maana za kuchoma shule. Sasa mnataka kuanza kuwalaumu walimu. Mwalimu wewe, amka asubuhi, enda class, fundisha mtoto, jioni go home, ongojea mshahara yako mwisho wa mwezi. The same same government wao ndio wanatoa ratiba za shule. Ukienda boarding school ati saa 4 ndio mwanafunzi anaenda kukulala, ati bado kuna morning sessions, mwanafunzi anaamka saa 9, saa 9 mwanafunzi anaamka. Bwana, yani serikali imetengeneza jela ingine shuleni apart from ile jela yenye tunajua. Shule ni kama jela, na hao wanafunzi wamechoka juu ya free watu wanapelekwa tu free transition. We enda, hata kama umepita hujapita, we enda enda. Chemistry ni ngumu, mathematics haieleweki, we enda. Wanamwagwa huko, wamechoka. Na ninataka kuwalaumu mpaka wanafunzi wenyewe. Mr. Speaker, hapa Kenya we are technicals, na wanafunzi they are not innovative. The pupils or the learners themselves are not innovative, Mr. Speaker. Na yale ambayo wanapata shuleni, unapata mwanafunzi ametoka, wamejaza hapa Mfangano Street, ukienda hapa CBD na style mastinjo ya kupiga sijui matako, we piga matako picha, piga matako picha.
Matako na kutafuta tap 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 wakitafuta likes. Yale ambayo ulikuwa umesoma shuleni hautaki kuapply kwa maisha yako, upate nayo kazi ama upate kitu cha maana cha kufanya. Ati kazi yako ni kuvaa tumbo kati yenye unatuonyesha nayo mwili yako ama uchi yako. We are not busy with that. We are busy with what is in the brain.
Anaongea kwa nani?
So wanafunzi pia, na ingine hii hapa, wanafunzi wanawekwa kusomeshwa mpaka university.
Mambo ya shule. Watoto wa shule.
Wakitoka hapo, wao ndio wamejaza bunge la wananchi hapa Kenya. Mnafikiria hawa hizi bunge la wananchi, these are not dadas, these are graduates. These are graduates who are jobless.
Even me bana. Was accept.
Huh? Hawa hata Boshwana hawa here is a graduate.
Kabisa. Digrii 8
Ako na 8 degrees.
niko nayo.
Na anafanya nini Jacaranda? Kwa sababu serikali does not want to bring projects that can involve these brains.
Nataka nipewe CS.
Sasa ati wewe ni graduate na unasikia mtu ni MP na ni class 6 dropout. Na mtu ni MP, wewe umeenda mpaka university.
Na ni class 6 term 1.
Ah?
Huyu ni class 5.
Sasa unaongoza, unatarajia nini? Na Mr. Speaker, time. Baada ya baba ni babu, na bila babu ni tabu, na ni babu kwa sababu
Sasa ni tabu ama
mkijaribu kumalizana na yeye vile mlimalizana na Ong'ondo Were hapa Parliament Road, bwana, haitaeleweka, haitaeleweka, haitaeleweka. Na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua bwana, ndio sasa siasa imeshika mkondo, na I like vile wamekataza Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, what I would wish to advise wewe sasa, shika mkono ya mtu. Ndio sasa tunataka kupelekana na Ruto unyo unyo, inataka kueleweka hapa mbele. Hatujaanza kupamp siasa na tutamuaga pale mbele. Asante.
Tatu.
Kitirati kanyakigine bwana.
Mada ya kwanza ni Rigathi Gachagua, mada ya pili ni Babu na mada ya tatu ni masomo. Mr. Speaker, sisi kama jamii ya Mlima Kenya tuko very frustrated kama jamii. Hii mahakama hii imetuzoea sana. Huyu Martha Koome huyu ni mama mwingine hata sijui ni wa wapi.
Wa mlima.
Mr. Speaker, huyu mama tumemsaidia hapa juzi tu, hapa juu. Hapa tu juzi. Nini hiyo yenye Ruto amekupea yenye atakupea kesho after 2027? Nini hiyo inafanya wewe unanyanyasa ndugu yako Rigathi Gachagua wakati unajua vizuri sana hata mahakama yenyewe imesema Senate ilivunja haki zake za kisheria. Hakuna mwananchi ambaye ni A ama mwananchi B. Mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua ni mtoto wetu na tutakwama naye mpaka dakika ya mwisho. Mr. Speaker, haijalishi itakuwa ni muda namna gani, haina shida, hata nyinyi mmeanguka kutoka 1963, lakini yule Rigathi Gachagua lazima mtamuona hapa State House, lazima atakagua gwaride la heshima hapa hapa State House. Tuko na nyinyi, tutapatana na nyinyi hapa mbele. William Samoei Ruto, asante ya punda ni mateke. Venye Rigathi Gachagua alileta kura milioni 4 kwako, ataleta milioni 8 against wewe kutoka hapa mlimani na marafiki zake. William Samoei Ruto hapa mlimani hapa is a no go zone, na tutakuonyesha na hapa Ol Kalou. Hapa Ol Kalou ndio itakuwa mwanzo yako wa kukuonyesha. So sisi hatustuki. Rigathi Gachagua, simama kama mwanaume. Hata Raila amepitia mengi, lakini dakika ya mwisho alitoboa. Lazima dhahabu ipite motoni, Mr. Speaker. Lazima Rigathi Gachagua atasimama imara mpaka dakika ya mwisho. Hii yote ni mawimbi. Hii ni meli na meli yote lazima ipitie kwa mawimbi, na dakika ya mwisho itatua nanga pale na itakuwa salama. Mr. Speaker, nikienda mada ya pili ya Babu Owino. Babu Owino acha vipindi. Babu Owino anajua vizuri sana hapa Nairobi County kinemramba.
Hapana, hapana, hapana spika.
Babu Owino anajua vizuri sana hapa Nairobi County kimemramba.
Mtu hawezi kuwa anatrainiwa alafu unasema vipindi.
Sasa hii anajaribu kuchanganya kanyanga kanyanga mawazo ya watu hapa Nairobi, ndio watu waone Babu anatakikana, lakini wanataka kumaliza. Babu Owino, wewe ni kijana mdogo na mimi napenda siasa yako na sera zako, lakini mos mos utafika salama. Kijana tulia bana, wewe ni rika yetu bana. Huyu James Mwangi Gakuya huyu amekuwa kiongozi Nairobi miaka 25. Wewe ulikuwa wapi miaka 25? Ulikuwa huko Kondele, ulikuwa tu unatega samaki. Tunataka experience Nairobi, na experience bado haujapata ya kutosha. Experience haujapata ya kutosha. Hatutaki hizo vipindi za hapa Citizen. Citizen haiwezi ongoza Nairobi. Tunataka mzee ambaye hana maneno mingi.
Akili ndio imejaa kwa kichwa yake. Na ukiangalia mwanaume mwenye peke yake mbunge out of wabunge 17 Nairobi, mwenye amekuwa na uongozi miaka nenda miaka rudi hapa Nairobi ni James Mwangi Gakuya. Enda hapa Dandora, enda hapa Embakasi North uone maendeleo, kila barabara, kila chom, mastima. Hata ukifanya kampeni Embakasi North, Mr. Speaker, hauna ajenda ya kuambia watu stima, huwezi waambia. Mataa ya barabara huwezi waambia, barabara huwezi waambia. Utapiga siasa gani hapa Embakasi North? Gakuya anatosha kukuwa governor Nairobi. Na tukifuata demokrasia, tuliwapea Kidero hapa akashindwa, ni mtu wa Nyanza. Tukawapea Sonko kitambi tu akashindwa, tukawapea huyu na Dimples akashindwa.
Sonko hakushindwa. Sonko hakushindwa.
Sasa sio acha tupee huyu Bazenga tuone huyu jamaa mlimani atafanya nini Nairobi, atafanya nini Nairobi?
Mike Sonko hakushindwa.
So Mr. Speaker, agreement iko hivi, agreement iko hivi, agreement iko hivi. Sisi tunapeana kura milioni 7 kwa any presidential candidate, na kama ni Kalonzo Musyoka tutakupea milioni 7, na
Hapo.
kama ni Edwin Sifuna atakuwa namba 2, sisi hatuna shida na nyinyi, lakini agreement Nairobi governor mpaka James Mwangi Gakuya.
Kalonzo.
Hakuna.
Namba 2 ya mwisho, Mr. Speaker, ya mwisho nikimalizia mambo ya masomo. Mambo ya masomo lazima wanafunzi wataendelea kugoma. Niliona mjinga anaitwa Oscar Sudi. Niliona Oscar Sudi mjinga mwingine. Yeye amegraduate na degree, lakini ukimwambia hata ongee kizungu ya maneno mbili tatu kama amefuatanisha, hajui. Alafu unaambia mtoto wangu akae kwa darasa miaka 8, miaka 10 aende mpaka university. Ati sasa yule mtu ana compete na yeye ako na degree kama yeye ni Sudi. Sudi, wewe ile kichwa uko nayo haiwezi shika kitu hivi. Haiwezi shika kitu hivi. Ruto ndiye anakusaidia kukuweka hapo. Ati wale watu wanaongoza Kenya ni Faruk. Anasema ati shule zinachomwa ati sababu kiberiti inauzwa kwa kantini ya shule. Kantini za shule zimekuwa kuanzia wakati wa Kenyatta, hazijakuja saa hii. So William Samoei Ruto, wewe umeshindwa kuongoza Kenya. Majukumu yamekushinda kuanzia State House. Imekuja shida yako yote imeflow mpaka kwa watoto wa shule. Sisi tunasema hivi nikimalizia, Mr. Speaker. Kenya inataka uongozi mpya, na hiyo uongozi mpya itapatikana hivi karibuni. Na hatutaki kusema presidential candidate, tunajua mtamtime kwa ndege. Tunajua mpango yenu mbaya ambao nyinyi mmeshazoea kufanyia wananchi. Saa hii mnaanza kushikashika vijana hapa kwa bunge mkiwahangaisha. Nikimalizia mwisho, mimi nataka niseme hivi, tuko imara, tuko rada na hakuna mtu atatisha jamii yetu na kiongozi wetu na kingpin wetu. Umpende umchukie, hiyo ni shida yako. Ni Geoffrey Rigathi Gachagua.
Nataka kuongelesha wanafunzi kidogo. Mimi si TikTok, mimi naongea nikiadvise kwa vile mimi ni kama mzazi na najua vile kunaendanga. Mimi ni mzazi. Watoto, nataka niwaambie kitu moja hamjui. Wakati umeenda shule kusoma, mwanafunzi, mama yako ana struggle sana usome. Mama hata si ati anataka ati umsaidie, hapana, niaone hata wewe maisha yako itakuwa mzuri. Ukifika pale shule, badala ya kusoma, ati wewe unaenda kusoma shule, imagine. Nataka niwaulize watoto kitu moja hamjawahi. Sisi mama kama mimi mwenyewe nilikula buku kidogo. Mimi nilikula buku lakini naona vile maisha iko gumu hapa nje. Watoto tieni bidii, mwache mchezo. Na ukisoma hata ujinga imekuishia. Hata kama kukaa na watu utajua kukaa na watu. Ukisoma unakuanga na chances mingi sana za kusurvive kwa hii dunia. Lakini ukienda kusoma shule inakuanga nini? Nataka niwaulize watoto. Nataka mniambie mtu mwenye mliona alikuwa anasoma shule mwenye maisha yake inaendelea mzuri. Huwezi pata. Kwanza unasoma shule unataka kuua wenzako, hata maisha yako itakuwa ya shida. Na hakuna mtu anataka maisha yake ikuwe ya shida. Hapo kwa watoto nitafika hapo nikisema mfanye bidii si kusoma shule. Alafu nikiingia mambo ya Gachagua. Gachagua, nataka nikwambie chini ya maji live. Mimi kama Mkamba nilikuwa na furaha kidogo chini ya maji. Hata huyo Kalonzo Gachagua sikudanganyi, mlikuwa naye kwa nyumba yako. Alikuwa na furaha chini ya maji, huwezi jua. Tulikuwa na furaha, tulikuwa tunataka uone kesi yako ifutiliwe mbali, usimame president, na tumeshukuru sana Gachagua. Ile kitu utafanya Gachagua, sasa organize timu kuwa kama refa. Organize timu kuwa kama refa. Sisi tulikuwa tunafurahia hivyo hivyo na mahakama imetuokoa. Tulikuwa tunataka usupport Kalonzo na mambo imeingiana. Kwa hivyo Gachagua, nataka nikwambie organize hii timu na uchukue timu Sifuna.